Mzee Maluma aliongea maneno hayo kwa hasira na ghadhabu, kitu alichokumbana nacho kutoka kwa yule kijana katu hakutarajia, lakini ukweli ukabaki pale pale kwamba amechakazwa mbali ya kuongezeka wachawi wengine. Siku iliyofuata Mzee Maluma hakuamka asubuhi mapema kama ilivyo ada. Kila siku asubuhi alikuwa akiamka na kisha kwenda kuangalia mitego yake na pia kutafuta dawa za kuwatibia wateja wake. Lakini siku hiyo mambo yakawa tofauti. Mwili wote ulikuwa ukimuuma, shauri ya makombora aliyopigwa usiku wa jana. Mama siyawezi, mama siyawezi. Kwa sauti ya chini Mzee Maluma akapaza sauti yake kumuita mkewe. Muda huo mkewe alikuwa nje akichemsha uji kwa niaba ya kifungua kinywa asubuhi hiyo, ila aliposikia sauti ya mumewe upesi akasitisha zoezi la kuchochea kuni katika mafiga na upesi akatii wito huo. Alimkuta mumewe ana hali tete. Alistaajabu sana, akamuuliza nini tatizo, lakini mzee Maluma hakuongea kile kilichomkumba usiku wa jana. Moyoni aliamini kuwa endapo kama atamwambia mkewe kuwa kuna bwana mdogo amemchezea, basi atapoteza baadhi ya sifa. Zaidi alipiga moyo konde. Acha kuniuliza maswali, fanya upesi, nenda kamuite mzee Sambwe Makene aje mara moja. Aliongea kwa kufoka mzee Maluma. Haraka sana mkewe huyo akatekeleza agizo hilo, akaelekea nyumbani kwa mzee Sambwe Kayene, mzee ambaye naye ni mganga wa kienyeji kama ilivyo kwa mzee Maluma. Alipofika nyumbani kwa mzee huyo, alimkuta akinoa shoka kwa kutumia tupa, hayo yakiwa ni maandalizi ya kuelekea msituni kukata miti kwa ajili ya mkaa. Ipo siku miti ya Gambosh itakulaumu kwa unyanyasaji wako. Sauti ya mke wa mzee Maluma ilisikika kimtania mzee Sambwa Kayene. Mzee huyo akageuka kutazama kule ilikotokea sauti hiyo, kwa tabasamu bashasha akamjibu, ah, wapi, kata mti panda mti. Habari za asubuhi, umemkaja na familia yako? Mara baada ya mke wa mzee Maluma kumkaribia, mzee huyo alimsabahi, naye akathibitisha kuwa yuko salama kabisa, yeye na familia yake. Zaidi akimtaka na yeye hali ya huko alikotoka. Upesi akamjibu, huko bwana sio salama. Sambwa Kayene akastuka kusikia jibu hilo. Kamwe kinywa chake hakikuwa kizito kuhoji tatizo lililopo mpaka lipelekee kuondoa usalama. Mzee Maluma yuko hoi kitandani na mguu huu ni wako, amenituma nije nikwambie uende haraka iwezekanavyo, alijibu mkewe Maluma. Na pasipo kupoteza wakati, mzee Sambwa Kayene akatimua mbio kuelekea kwa mzee mwenzake ili kujua kipi kilichomsibu. Alipofika akapigwa na butwa kumkuta mzee huyo akiwa hoi. Ndipo kwa sauti ya chini akamuuliza kipi kimemkuta. Mzee Maluma akamjibu, Gambosh, kuna balaa ndugu yangu. Balaa? Una maana gani sasa? Mbona sikuelewi? Ndugu yangu, jana wachawi wa ukanda huu wa Afrika Mashariki walikuwa na kikao kizito, kikao ambacho kilikusanya wakuu wote wa wachawi wa kila nchi wa ukanda huu. Kabla mzee Maluma hajaendelea, akajivuta kwenye kilago alichokalia, akasogea kwenye ukuta huku akilalama maumivu katika mwili wake, na ndipo akaegemea ukuta, kisha akaendelea kusema, maazimio yao wanataka kufaidika na kile ambacho wanataka kukifanya. Ni kitu gani hicho wanataka kufanya? Mzee Sambwa Kayene akauliza kwa hofu. Pumzi akashusha kwanza mzee Maluma, kisha akaendelea kusema, Wanataka kujigawa makundi. Kundi moja litakuwa linafanya kazi ya kuroga, kisha kundi lingine linafanya kazi ya kutoa tiba. Lakini mwishowe kwa kile kitachokuwa kinapatikana watagawana kutokana na ufanyaji wa kazi jinsi utakavyokuwa. Akajihisi kuchoka mzee Sambwa Kayene. Habari hiyo ilimstua sana. Akakaa kimya kidogo, ila punde tu alivunja kimya hicho, kisha akahoji swali lingine tena. Kwa hiyo unataka kuniambia nia yao ni kugeuza watu mashamba ya pesa? Ndiyo maana yake mzee mwenzangu, alijibu mzee Maluma. Zaidi akaongeza kusema, hii itakuwa ni balaa kubwa sana hapa kijijini kwetu Gamboshi, na kama unavyojua hiki ni moja ya vijiji vilivyosheheni uchawi. Kwa maana hiyo basi, kila mkoa na kijiji vyake hapa nchini vitakuwa hatarini. Hivyo ipo haja ya kuitisha kikao na wataalamu wenzetu ili tujue ni namna gani ya kukabiliana na hawa watu. Mimi na wewe pamoja na wataalamu wengine tunaoishi katika kijiji hiki, basi ni jukumu letu kuhakikisha kuwa Gamboshi ibaki imesimama ngangari. Hakika kwa hilo na kuunga mkono mzee mwenzangu, lakini tukiachana na swala hili, hebu turudi kwenye hili swala lingine. Niambie, imekukuta nini mpaka uwe kwenye hali hiyo? Mzee Maluma akaangua kicheko baada ya kusikia swali hilo, cheko ambalo lilichanganyika na kikohozi cha kubanja. Baada ya hayo akasema, kwanza ushukuru walau umenikuta nipo hivi, maana mwanzo ilikuwa balaa ndugu yangu, yaani yasikie tu ila yasikukute. Sio siri, hata mimi naona. Haya, hebu niambie mzee mwenzangu. Mzee mwenzangu, kusikia ndezi imechezea sharubu za simba, basi ndio ujionee, aliendelea kusema kwa masihara mzee Maluma. Lakini bado mzee Sambwa Kayene alizidi kuhoji ili ajue balaa gani hilo lililomkumba. Ndipo mzee Maluma akaanza kumweleza ukweli uliofichika. Wakati wazee hao wakizungumza mambo mawili matatu, upande wa pili kwenye moja ya nyumba hapo kijijini, anatoka ndani kijana wa makamo akajinyosha mwili huku akipiga miayo ili hali akilivaa shati lake. Tabasamu bashasha likaonekana katika paji la uso wake baada ya kuona Gamboshi imetulia. Sauti za ndege zilisikika kwa mbali, vile vile jua la asubuhi nalo lilikausha umande. Gamboshi. Akianza kwa kushusha pumzi ndefu, kijana huyo alijisemea maneno hayo na kisha kurudi ndani. Lakini kabla hajaingia ndani, akasikia sauti ikimuita. Upesi akatii wito, ghafla akatabasamu na kisha kusema, karibu sana. Nimeshakaribia bwana mdogo. Vipi, umeamkaje? Nimeamka salama tu. Shikamoo. Marahaba. Ehe, niambie, hivi ulijiamini nini kupambana na mzee Maluma? Aliangua kicheko kijana huyo ambaye aliitwa Adnan. Alipokatisha kicheko chake akajibu, wakati narudi nyumbani baada ya kikao, nilimsikia anajigamba sana. Anadai kwamba hatumuwezi kwa vyovyote vile, na ndiyo maana nikataka nimuoneshe kuwa kile anachokisema yeye hakina ukweli. Sisi ni zaidi yake, na kama msingetokea asingekimbia. Nafasi hiyo sasa ningeitumia kumburuza. Mjinga sana yule mzee. La, kweli wewe ni moto wa kuotea mbali. Yaani mambo uliyoyafanya hayaendani kabisa na umri wako, alisifu mzee huyo. Jina lake aliitwa Sayo. Kwa hiyo unataka kusema mikoba ya bibi naifanyia kazi ipasavyo? Adnan aliuliza. Mzee Sayo akamjibu, naam, tena kwa umakini kabisa. Na kutabiria kijana wangu, endapo kama utaendelea hivi hivi, basi miaka michache ijayo utakuwa mkubwa sana katika chama chetu. Ah, kwa kweli nitafurahi sana. Sawa, mimi nimepita kukusabahi tu na kukupongeza kwa lile tukio la jana, lakini pia chukua samaki huyu kwa niaba ya kitoweo siku ya leo, aliongeza kusema mzee Sayo huku akimkabidhi Adnan samaki mmoja. Asubuhi hiyo Mzee Sayo alitoka mtoni kukagua nyavu zake alizotega siku iliyopita jioni. Adnan akamshauri sana, kisha wakaagana naye. Yeye akaingia ndani, huku mzee Sayo naye akaendelea na 50 zake. Kwingineko, mzee Sambwa Kayene na mzee Maluma walionekana wakiangua kicheko. Ni dhahiri shahiri mazungumzo yao ndiyo yaliyopelekea nyuso zao kujawa na furaha. Baada ya kuhitimisha vicheko vyao, mzee Sambwa Kayene akaaga kuwa anaondoka zake. Kamwe mzee Maluma hakutia kigingi. Kwa moyo mkunjufu kabisa akamruhusu mzee mwenzake huyo aondoke, ila akamkumbusha kuhusu mustakabali wa kikao chao ambacho kitakuwa na ajenda ya kuwajadili wachawi wanaotaka kuharibu na mikakati yao. Hilo wala halina shaka mzee mwenzangu, lazima huu upuuzi tuuteketeze kabla maji hayajazidi unga. Kijijini Gambosh, mbali na bifu zito baina ya waganga wa jadi na wachawi, lakini pia kijiji hicho cha wachawi, wachawi ni wengi mno kuliko waganga. Hali hiyo ilipelekea baadhi ya watu kutoka ng'ambo ya kijiji hicho kuogopa kabisa kujenga makazi mahali hapo. Ni kijiji kisicho hata na lepe la maendeleo. Miundombinu ya kila idara ilikuwa finyu kabisa, huku serikali nayo ikionyesha kukata tamaa na wananchi wa kijiji hicho wasiopenda maendeleo. Basi jioni ya siku hiyo, Adnan, kijana yule aliyemtikisa mzee Maluma, anapata habari kuwa mtoto wa mzee Mito Mingi amerejea kijijini kupumzika akiwa na wazazi wake wakati wa likizo fupi ya chuo, na zaidi amekuwa mzuri kuliko kipindi kile. Mtu alimpasha habari hiyo Adnan aliongeza kusema, Adnan, kijana anayeogopwa na baadhi ya vijana wenzake ikiwemo na wazee kadhaa, alistuka kusikia habari hiyo. Alihisi ni habari njema, na sasa kilichobakia ni kumtumia ujumbe binti yule anayeitwa Jennifer. Kwa sauti ya kujiamini kabisa akamtuma mtu huyo aliyemletea taarifa. Akasema, nadhani unatambua fika, kwa muda mwingi sana nilikuwa nikimfuatilia Jennifer, lakini hakuwa tayari kunikubalia, akidai kwamba mimi sina hadhi wa kuwa mpenzi wake. Hii ni dharau kubwa sana. Sasa basi nakutuma, nenda kamwambie Adnan bado hajakata tamaa ya kukutaka. Pia usisahau kumkaribisha Gambosh. Jamaa huyo akacheka kisha akasema, akiendelea kukukataa, hapo ndipo atapojua Adnan wa zamani sio Adnan wa sasa. Adnan akaachia tabasamu baada ya kusikia maneno hayo. Lakini wakati Adnan akipania swala la kuendelea kumfuatilia Jennifer, mzee Mito Mingi, baba yake Jennifer, akahisi kitu mwilini mwake. Hirizi ambayo alijifunga kwenye msuli wa mkono ikaanza kumbana. Ishara hiyo ikamtia hofu mzee huyo, akahisi kuna balaa linatarajia kutokea. Upesi akaacha shughuli aliyokuwa akifanya, akaingia ndani, akachukua jungu kuu uvunguni mwa kitanda chake. Haraka haraka akamimina maji maalum yaliyokuwa kwenye kibuyu, akamimina huku akinuia baadhi ya maneno. Punde si punde, kwenye lile jungu akaonekana kijana Adnan akizungumza na mwenzake kuhusu habari ya Jennifer. Zaidi kilichomstua Mito Mingi ni baada ya kusikia Adnan akiongea kwa ujasiri. Ha! Akataharuki mzee Mito Mingi. Punde akaongeza kusema, huyu bwana mdogo mikoba ya bibi yake inampeleka pabaya. Yaani anataka kupima bahari kwa maji ya kijiti. Ngoja nikampe onyo kwanza. Akarudisha jungu lake uvunguni, kisha akatoka ndani mbio mbio, akashika njia kuelekea kule anakoishi kijana mtata Adnan, kijana ambaye anatumikia mikoba ya bibi yake aliyomrithisha.
Mkewe mzee Mito Mingi na binti yake walibaki kumshangaa tu jinsi mzee huyo anavyotembea haraka haraka. Kwa sauti ya chini, Mama Jenifa akamwambia binti yake, tayari kuna mambo huko, tusubiri majibu. Kwani kuna nini? Jenifa aliuliza, lakini mama yake hakumjibu, ili hali muda huo huo mzee Mito Mingi baada ya kufika mahali ambako pamejificha akapiga mguu chini mara tatu, kisha akatoweka kwa kishindo cha ajabu. Milio ya mnyama fisi nayo ikisikika vyema kabisa. Sasa picha ndilo linaanza. Makala hii itaendelea. Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Asante sana kwa kunichagua, asante sana kwa kuendelea kunisapoti. Leo nina kitu kipya ambacho naomba nikufahamishe. Nimeanzisha akaunti mpya ya YouTube na hii akaunti inaitwa Davistar Mata Historia. Lengo zaidi la kuanzisha akaunti nyingine, kwa sasa nataka nitenganishe story na makala na simulizi. Kwenye hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia na kuwa naweka makala za kusisimua zaidi na zile za kutisha zaidi, lakini yote ni matukio ya kweli ambayo yamewahi kutokea duniani. Kwa hiyo kama ulivyonisapoti katika akaunti yangu ya zamani ya Davistar Mata, naomba hivyo hivyo unisapoti katika hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia. Cha kufanya, naomba ingia YouTube, andika kwa jina la Davistar Mata Historia, utaiona. Alafu subscribe na kisha bonyeza kengele ili uweze kupata taarifa kwa kile ambacho nitakuwa na kiposti kila mara. Kingine, nimeanzisha group langu la WhatsApp kwa ajili ya historia pia, na kukaribisha kwenye hili pia. Gharama ni nafuu zaidi, 2500 ambao ni kwa mwezi tu, kiasi ni kidogo kabisa. Karibu sana tuweze kujua tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi, kwa sababu historia ndo ambazo waga zinatuwezesha sisi tujue tumetoka wapi, tunaenda wapi na tuko wapi. Mimi naitwa Davistar Mata, nikushukuru sana kwa kunisapoti. Endelea kunisapoti kwa sababu still bado nahitaji support yako, bado nahitaji support yako. Kwa nakuomba sana, asante sana, Mungu akubariki sana.